Yao na nani ataenda kukaa pale kileleni? Ni Singida Black Stars hawa tunawazungumzia, ambao hadi sasa hawajapoteza mchezo mmoja zaidi ya kushinda michezo saba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao wameicheza na kutoa sare katika huo mchezo mmoja. Lakini kwa upande wa Young Africans ambao hawa wamecheza michezo saba kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na wameshinda michezo yote. Singida Black Stars akiwa pale kileleni, Young Africans akiwa nafasi ya pili kunako msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kila mmoja anaona na nafasi ya kufanya vyema katika mchezo wa leo na kukaa pale kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Makocha pande zote mbili walizungumza kuelekea huo mchezo. Kocha wa Singida Black Stars aliweka wazi maandalizi ya mechi yao dhidi ya Yanga ni kama vile wanavyojiandaa kucheza dhidi ya Mashujaa FC na Ken Gold FC. Kilichobadilika, wametoka Singida kuja kwenda kucheza visiwani Zanzibar. Huyu ni Patrick Aussems ambaye alizungumza hivyo, lakini kwa upande wa kocha Miguel Gamondi alifunguka na kusema kwamba tumecheza michezo saba ndani ya siku 21, sio jambo jepesi kabisa kujiandaa katika mazingira haya. Changamoto kubwa tunayekumbana nao sio tu michezo mingi kwa wakati mfupi, bali uchovu wa safari. Tumetoka Arusha awali ya hapo, wachezaji wangu wengi walikuwa nje ya mipaka ya Tanzania. Wakasema kwamba leo pia wako Zanzibar, lakini baada ya mchezo watatakiwa kurejea Dar es Salaam, hivyo wanatazama ratiba kuonekana kubana kwa kiasi kikubwa kwa upande wake, namna ambavyo kocha Miguel Gamondi yeye anautazama huo mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Singida Black Stars.